Oh. Sasa nyinyi instead mtafute Mofa kuna mtoto. Unajua nimejua mimi nimechoka na hizi dramas hapa kwa YouTube channel. Nimechoka na hizi madramas. Drama nimechoka nayo. Mnauliza swali ambayo haziko. Swali ambayo haziko kabisa. Okay, acha nikuulize. According to how this police ambayo wako na uniform anaongea kama mtu ambaye anataka udem. That's number one. Because the kind of question huyu msichana amekuelezea. Unajua wajangili wanakuanga tofauti. Kuna yule anakuona tu kumrema, anataka tu alale na wewe, asikufanyie lolote, anakuacha tu hapo. Maybe alimfunga pale wakidhani watarudi kumpata, wameweka kama chakula yao. Hawako, maybe waliamua tu, huyu msichana will just sleep with her, I will not do it. We will not do her anything bad, but we just sleep with her. Even sleeping her with nguvu, kwa nguvu, hiyo mmemfanyia kitu mbaya. Like I don't want to go into that. But according to my peer, my investigation, venye nimewatch, venye ninasikia, venye hao wanaongea, wanasingizia huyu msichana. Msichana kama alichukuliwa kwa barabara. Uzuri alianguka kwa mkono wa wale gaidi ambayo gaidi wazuri, walianguka kwa mkono wa gaidi wazuri. Ndio maana unaona hajafanyia lolote mbaya. So wamefanya vibaya, wamelala naye na nguvu, hiyo ni ubaya. Unajua hawajampiga, hawajampiga, hawajaumia lolote mahali popote. Lakini huyu msichana hata mkimuona, mtu mmoja hawezi mbeba hadi aweke huko juu ya miti. Walikuwa watu watatu ama watu wawili. Sasa umepata mtu amefungwa huko kwa miti. Tena mnamuuliza swali za kifala. Hiyo ni swali gani? Instead of amejieleza amefungwa huko na alishikwa amefungwa. Sasa mbona unauliza msichana tena ati walienda upande gani? Hao watu walimfunga walienda upande gani? Kwa sababu alikuwa juu. That's silly question, stupid. Okay, let's proceed. Niliona Mofa mchana kama ako na yule mama, yule Mariam. Yaani angalia hizi vitu zinakaa kama movie movie. Director J bado anasema ndugu wenu tuongee kama wanaume. Hii kitu watu wanasemanga tuongee kama wanaume. Kwani wanaume ndio nini? Wanaume ndio nini? Si mwanaume ni mwanaume. Ati tuongee kama wanaume. Ati tuongee kama wanawake. This must stop. Kama uko na deni ya huyu jamaa, mpe mambo iishe. Let's not create many things. The life of that child is more important. The life of that child is more important. Mungu na kama Mofa amesema tuma pesa kwa namba ya Miriam na bado mtaki kutuma. Si mko na namba Miriam, instead of tracking Mofa, si track Miriam. Track Miriam, mko na namba yake, tracker. Maana uko pamoja na mtoto yako. Mofa ameleta Miriam ili akae na mtoto, maana yake aliona hii maisha ya kukaa na huyu mtoto sio kazi rahisi. Maana yake mtoto ambaye hajaanza hata kuongea sio rahisi kukaa naye wewe mwanaume wewe. Ni ngumu. Hadi apate tu mtu ambaye amejua ku take care of child. Ndio maana unaona Mofa akaleta huyu mama. Sasa hizi ni vitisho baridi. Vitisho baridi. Mofa anatuletea hapa online. Director J, chukua 30,000 yako. Wenye wanaongeza ongeza hizo pesa, unasikia pale Chorea pia anaongeza Debs pesa. Wenye wanaongeza, ukituma 30 atasema ongeza, nilisema ni 90. Ukichelewa tena atasema ongeza tena, nilisema ni 120. Ukichelewa tena nitasema 960. Hiyo pesa itafika 501 million. Ukichelewa na hiyo pesa huyu jamaa, mpe pesa yake, uende chukue mtoto yako, mambo iishe. I don't know why you are creating things. This one I'm addressing Director J. Mtoto alipotea na ulikuwa mgonjwa, ndio maana hukuweza nini na mtoto. Kuwakataza wasiende na mtoto. Do you hear me? So hapa kuna mambo ya going around the bush. Mko na namba ya Miriam. Simtafute. Kama Mofa amefunga simu mwezi mpata, simtafute Miriam. Simple. Simple. Mambo ni very, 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 very simple.
Why are you creating so many, so many issues here? Let's tafuta Mariam, mtrack, pate mtoto yenu. Kama kweli hakuna dirty games inaendelea hapa. Manake mimi nimechoka na drama na vitisho baridi. Sasa Mofa pia mtu akukidnap mtu aende naye sure, hata mkiangalia. Anakaa kama paka ambaye anaanza wezi. Sasa na paka, mtoto wa paka anaanza wezi. Kuiba anajaribu kuiba samaki kwa sufuria, vitu kwa kitchen. Anatembea pole pole. Haya ndiye ajui lolote. Ndio Mofa. Mofa is not a kidnapper. He only took this child because of his money. Gaidi can't behave this guy is behaving. Gaidi can't behave like that. Ndio kitu nilisema jana, wengine wanasema wewe unasema Mofa sio gaidi. Hata yeye sio gaidi. Mimi nimejua gaidi bwana. Mimi nimejua gaidi. Uliona wale wale kidnap mtoto wa Alfoga, bibi Alfoga, wale ndio gaidi. Wanakupiga, they don't spare you. So, Director J, please send that man his money. Mami ishi. Subscribe, like and share.